Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Wa bis-sanad qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi darain, amin. Tulisema katika zile hadithi zilizotangulia za kafaa, nasema mwisho wake tutakuja kuangalia fiqh yetu inatuongoza vipi, lakini kwa bahati nikiona kwamba bado labda zinaendelea zile hadithi, kumbe zimekwisha. Leo tunaingia, lakini bado kuna hadithi moja hii pia, mafahamu eh? Lakini inshallah taala kwenye darasa ijayo tutaingia kwenye maudhui hayo inshallah taala. Hapa anasema inkahul hajjami, kumwozesha yule mpiga chuku. Mfahamu eh? Mpiga chuku yani mwenye kuumika. Wengine kule Kenya anasema kuumika, sio unasema kupiga chuku eh? Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi inatokana na bwana Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, jina lake bwana Abdurrahman bin Sakhrin, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, ya bani Bayadha, enyi watoto wa Bayadha, ankihu aba Hindin, muozesheni Aba Hindi, muozesheni eh? Yani binti atoke kwenu yeye aowe huyo Aba Hindi. Na huyo alikuwa ni hajjam. Kianza dansa tuanza kuoa. Mafahamu eh? Muozesheni Aba Hindi, na huyo alikuwa ni hajjam, pia chuku alikuwa. Ankihu Aba Hindi, muozesheni huyu Aba Hindi. Ismuhu Yasarun, jina lake anaitwa Yasar. Hii ni kunia yake tu, anaitwa Aba Hindi, Abu Hindi eh? Jina lake Yasar. Wa huwa alladhi, na huyu ni yule ambaye hajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimpiga chuku Mtume sallam, alimuumika Mtume sallam, akatoa damu mbovu kwa Mtume sallam. Wa kana maula li Bani Bayadha, na alikuwa ni mwachwa huru wa hawa jamaa Bani Bayadha. Kuna ukoo unajulikana wa Bani Bayadha eh? Haya, wa ankihu ilayhi, hiyo mwanzo ankihu Aba Hindi, au sio? Hii nyingine wa ankihu ilayhi, na nyinyi ya mwanzo muozesheni yeye akitaka kuja kuoa kwenu mabanati zenu muozesheni, akitaka binti yenu. Na hii ya pili wankihu ilayhi, na nyinyi oweni kwake. Ile ya kwanza tunasema ankihu inatokana na ankaha yunkihu, atakuozesha ankahtuka. Hii ya pili nakaha, unafahamu eh? Yankihu, unafahamu eh? Ameoa. Nakaha ameoa, yankihu anaoa eh? Sasa hii wankihu, na oweni nyinyi ilehi kwake, unafahamu eh? Yeye aje kwenu aoe na nyinyi nendeni kwake mkaoe. Mtume sallam katoa amri eh? Fahuwa min adillati adami i'tibari kafati al-ansabi. Wa kana hajjaman, huyu bwana alikuwa hajama, mpiga chuku. Rawahu Abu Daud wal Hakim rahimahumullah bisanadin jayyid, wa sanadin kwa jayyid, sanadin wale rijali walopokeza. Fahuwa min adillati adami i'tibari kafati al-ansab. Hadithi hii ni katika dalili za kukosekana kuzingatia kufu ya nasabu, kwamba watu kulingana katika nasabu. Waqad sahha, hakika imesihi, anna Bilalan, hakika sayyidina Bilali radhiallahu anhu nakaha Halata bint Auf, Amemuoa mwanamke wa Hala binti Auf, ukhta Abdurrahman ibn Auf, ndugu yake Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni katika watu 10 waliobashiriwa pepo, huyu yumo Abdurrahman bin Auf. Ukhti yake kaolewa na Sayyidina Bilal radhiallahu anhu. Wa arada Umar ibn al-Khattab ibnatahu Hafsata ala Salman al-Farisi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alimtoa binti yake kumwambia Salman al-Farisi, bwana nakupa binti yangu muoe. Sawa? Kamaliza hivyo. Naam. Lakini tena ukhti yake huyu akaolewa na Mtume sallam. Huyu Hafsa akaolewa na Mtume sallam. Imekwisha kwangu hadithi hivi. Huyu anasema المعنى الإجمالي أورد المصنف هذا الحديث الثاني أميلت متونزو الحجر ابن حجر العسقلاني الحافظ huyu رحمه الله hadithi hii ya pili mutammiman lima arada fi alhadith alladhi qablahu, alikuwa mwenye kutimiza kwa kile alichotaka katika hadithi ya kwanza kabla yake hii, min at-tadlili, katika kutolea dalili, ala adami itibari kafaati fi nasabi, katika kukosekana kuzingatia kafaa katika mambo ya nasabu. Wa maana fi tadhifi hadith itibaraha, akaeleza katika kule kudhoofisha zile hadithi kuzingatia kwake hizo hadithi, haithu awrada alhadith alladhi fihi, kwa namna ambayo ameleta hadithi ambayo ndani yake anna ghaira alarabi, kwamba mtu asiyokuwa Mwarabu kana hajaman, tena alikuwa ni mpiga chuku, kisha kama mwanamke alikuwa Mwarabu. Liannahu taqaddama min hadithi Ibn Umar illa haitan au hajaman, ila hadithi ile mwanzo nafikiri illa haitan au hajaman. Haitan tukasema ni yule mwenye kufuma nguo, na hajaman ndio huyu mpiga chuku. Haitan tumesema mpiga mfuma nguo, anafuma. At-tahlil lafzi ankihu bi fathi hamza wa kasri kafi ay zawiju, muozesheni, sawa, ndio ankihu. Aba Hindi ismuhu Yasar wa huwa alladhi hajama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama fi ba'd al-ahadithi wankihu ilayhi bi kasri kafi aidan, lakin idha tu'addiya fi'lu nikah bi ila sara maanahu akhtibu lahu, maana poseni kwake, imechukua taadia kama kuitafuta mafulu wake, kumtaka na mafuli, imetumika mafulu kwa kutumia ila, inahitaji mafulu, basi ankihu ilayhi, hilo ila ile maana akhtibu lahu, poseni kwake na nyinyi. Fi kul hadithi adamu itibari kafada bin nasabi waqad taqaddama qawlu ulamai fi dhalika wa sababu ikhtilafihim, qawli wanazuoni imetangulia na sababu ikhtilifiana kwao, na sisi tutakuja kuileta kauli ya ndani ya madhehebu yetu na ipi ambayo ina nguvu. Tayib, inshallah taala. Takhayyiru barirati baada niski, takhayyiru barirati baada niski, kukhiarishwa huyu Barira mwanamke huyu baada ya kuachwa huru, baada ya kuachwa huru. Alikuwa mtumwa huyu mwanamke na mumewe pia alikuwa mtumwa. Tumesoma kule katika Aliyakutu Nafisi kwamba watumwa wale wanaweza kuozeshwa wale, sio? Na pia mtu muungwana anaweza kumuoa mwanamke kijakazi, lakini ajue hapa maana kuna khilafu hapa. Wengine wanasema huyu mume Barira huyu alikuwa si mtumwa, alikuwa muungwana, iwe itakapokuwa. Lakini tumesoma kule mtu muungwana akimuoa kijakazi, watoto watakwenda kwa bwana, watakuwa watumwa wale watoto. Ndio maana kwa masharti mengi jamaa muungwana kumuoa mwanamke kijakazi na kumuoa mwanamke aliyekuwa ahli kitabu. Tumesoma katika Aliyakutu Nafisi. Basi takhayyuru Barira baada ya kukhiarishwa huyu Barira baada ya kuachwa huru. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi ilikuwa inaonyesha Mwenyezi Mungu mtukufu amwilie radhi mwanamke huyu. Qalat, amesema khuyirat Bariratun, alikhiarishwa huyu Barira kupewa khiari ala zawjiha, juu ya mumewe, Hina ataqat, wakati alipokuwa yuko huru, kaachwa huru, yuko huru eh. Sasa kapewa khiari, maana yake aishakuwa muungwana sasa. Itakuwa sasa mume wewe mtumwa, yeye muungwana, kapewa khiari, akikubali basi itakuwa ni mwenyewe kakubali. Tupo muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima, fi hadithin tawilin, katika hadithi iliyo ndefu. Tayib, na katika riwaya nyingine kana mtu huyu mume huyu wali muslimin, na katika hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya mjalidi wa 9, hadithi 1504, anha, inatokana na huyo bwana Aisha radhiallahu anha, anna zawjaha kana abdan, kwamba mumewe huyu Barira alikuwa ni mtumwa. Fahamu eh? Hadithi imepokewa na hao Imam Bukhari na Muslim, fi riwayat anha al-Bukhari, wa fi riwayat anha, na katika riwaya ya Imam Bukhari, wa fi riwayat anha, na katika riwaya ana inatokana muonesha al-Bukhari ya Bukhari, hadithi ya 2754, min qawli al-Aswadi munqati'an, kutokana na qawli al-Aswadi rahimahullah munqati'an. Abu Daud kapokea, Nasai, Tirmidhi, Ibn Majah, wote hao rahmatullah alayhi. Kana hurran, mume alikuwa ni muungwana. Wal awwal athbatu, na ile ya mwanzo ndio yenye kuthibiti mno, ile kwamba kana abdan, huyu mume Barira alikuwa ni mtumwa. Wal awwal athbatu, na ile ya mwanzo ndio yenye kuthibiti mno. Wasaha an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma inda al-Bukhari, pia imesihi inatoka sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake. Inda al-Bukhari, kwa Imam Bukhari rahimahullah, nini nasema annahu binahu, mfano wake, annahu kana abdan, mume alikuwa ni mtumwa. Sawa. Haya, hadithi tukawa na Mwana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema khuyirat Bariratu ala zawjiha hina ataqat, alikhiarishwa, alipokuwa khiari huyu mwanamke Barira juu kubaki na mumewe wakati alipokuwa amekuwa huru. Naam. Wa akhraja Abu Daud min hadith Ibn Abbas bilafdhin, pia Imam Abu Daud rahimahullah yeye amechukua pokea hadithi kutoka na riwaya kwenye riwaya ya Imam Sayyidina Imam Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma bilafdhi, kwa lafdhi inna zawja Barira, hakika yule mume Barira kana abdan aswada, alikuwa mtumwa tena mweusi, yusamma Mughithan, anaitwa Mughitha. Fakhayyaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amaraha an ta'tadda, Mtume sallam akamkhiarisha, ambia ikhtari mwenyewe utakalo, utabaki na huyo mume au ndoa ifisakhiwe. Mafahamu? Wa amaraha an ta'tadda, na akamwamrisha akaida. Mafahamu eh? Akaida. Na ikiwa ataamua kufanya fasa, kwa sababu akija kuolewa na mtu mwingine ili ipate kupambanuka ile rahimu yake kwamba huyu hakuwa na kitu kutoka kwa ule mume wa mwanzo, eh? Na ikiwa atabaki hakuna haja eda, kwa sababu ule mume yuko vile vile ni mtumwa, kitakachozaliwa kitakwenda atakuwa ni mtumwa. Tuko naam. Fi al-Bukhari, na katika Bukhari, an Ibn Abbas, kutoka Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, dhaka Mughithun, huyo ni Mughith, abdun, abdu bani fulani, ni mtumwa wa bani fulani, yani anakusudia zauja Barira, anakusudia yani anamkusudia mumewe Barira, ndio kusema ile yule abdu bani fulani, eh? Anakusudia yani zauja Barira, yani mke wa Barira huyo, unafahamu eh? Yani anakusudia mume wa Barira, sijui mume wa Barira. Hiyo kusema abdu Mughitha, anasema dhaka Mughithu abdu bani fulani, ni mtumwa bani fulani, yani zauja bani Barira, anakusudia yule mume wa yule Barira huyu tunamzungumza mwanamke, eh?
Wa fi ukhra inda al-Bukhari kana zawju Barira abdan aswada yuqalu lahu Mughith. Wakadha qala Ja'far ibn Muhammad an abihi an Aisha. Ja'far as-Sadiq kapokea babake Muhammad al-Baqir an abihi, na Muhammad al-Baqir kapokea kwa Sayyidina Ali Zain al-Abidin an Aisha, anatokana mwana Aisha. Mfahamu huyu inawezekana kamaona mwana Aisha kwa sababu yeye ni mtoto wa Sayyidina Hussein Ali Zain al-Abidin. Okay, moja kwa moja akasema kwa inatokana na mwana Aisha. Jaafar kapokea kwa babake Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir kapokea kwa babake Ali Zain al-Abidin. Huyo Ali Zain al-Abidin kapokea kwa mwana Aisha radhiallahu anhu. Hivyo hivyo maana yake ipokewa ni wakadha qala Jaafar, hivyo hivyo kwamba yule mume wa Barira alikuwa ni mtumwa, sawa. Qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi rahmatullah alayhi amesema yuayidu qawla man qala kana abdan, inatilia nguvu kauli ya mwenye aliyesema kwamba huyu mume Barira alikuwa ni mtumwa. Inatilia nguvu kitu gani? Kaulu Aisha, kauli ya mwana Aisha, kana abdan, kwamba alikuwa ni mtumwa. Fa akhbarat, akatoa habari mwana Aisha, wa hiya sahibatu qissa, na yeye ndio mwenye kisa, biannahu kana shani kana abdan, au biannahu, kwa kuwa huyu mume Barira kana abdan, alikuwa ni mtumwa. Fasahha rujuhanu kauli abdan quwwatan wa kathratan wa hifdhan, kwamba imesihi kwamba kutilia nguvu kule kauli kwa kwake mume Barira kwamba ni mtumwa, quwwatan, alikuwa kwamba imeingia nguvu, wa kathratan, na mapokezi watu wamekuwa wengi wanasema hivyo, wa hifdhan, na hifdhi yote zote hadithi nasema hivyo, ila moja tu hiyo kusema kwamba alikuwa ni muungwana. Wal hadith, na hadithi hii dalilu, ni dalili ala thubuti alkhiyari, juu ya kuthibiti kupatikana khiyari lilmu'taqa, tena fataha lilmu'taqa, kwa yule aliyoachwa huru, baada itqiha, baada ya kuachwa huru kwake, fi zawjiha, kwa mumewe, idha kana abdan, mume akiwa ni mtumwa. Wa huwa ijma, nayo ni ijma. Mume akiwa ni mtumwa basi atakuwa na khiyari muda ule mume alikuwa ni mtumwa. Ama mume akiwa si mtumwa, alikuwa muungwana, ana khiyari, ndio kwa mume muungwana, hakuna. Na huyu ulimpata mtihani mkubwa huyu mume Barira huyu. Wakhtulifa idha kana huran, kuna khilafu wanasema akiwa yule mume akiwa ni muungwana, faqila la yathbutu laha alkhiyaru wa huwa qawlu jumhuri, amesema haithibiti khiyari, na ndio kauli ya jumhur. Jumhuru wote wanasema ulama jumhuri, yani ulama walio wengi anasema hapana khiyari bana, maana mumewe alikuwa ni muungwana, si mtumwa. Sababu qalu, wamesema lianna alillata, kwa sababu alilla maana yake sababu, sababu fi thubuti alkhiyari, sababu katika kuthibiti ile khiyari, idha kana abdan, akiwa yule ni mtumwa mume, huwa adamu almukafa, inakuwa imekosekana kulingana, mke atakuwa muungwana, mume mtumwa, itakuwaje? Mwanamke anaweza kutetea haki yake vipi mume mtumwa? Adamu almukafati min alabdi lilhurrati, kukosekana kulingana na kufanana kutoka kwa mume ni mtumwa na mwanamke muungwana. Fi kathiri min alahkam, tena katika mengi katika hukumu. Fa idha ataqat, kwa hivyo akiwa huru yule mwanamke, thabata laha alkhiyaru, ithibiti kwake khiyari, min albaqai, katika kubaki, fi ismatihi, katika isma kifua make ile ndoa ya yule mume, au mufaraqata, au kufarikiana, lianna, kwa kuwa fi wakati al-aqdi, wakati ilipofungwa ile akdi yule mwanamke, alaiha, fungwa kwa akdi yake kufungiwa yeye, lam takun min ahli ikhtiyari, hakuwa na khiyari, bwana yake kaamua tu basi, hana khiyari, mtumwa hamiliki kitu, sawa, alikuwa na khiyari. Wadhahabat alhadawiyatu wash-sha'biyyu, wamekwenda hao dhehebu la Hadawiyya na huyo Sha'bi, wa akharuna, na wengineo rahmatullah alayhim, illa annahu yathbutu laha alkhiyaru, inathibiti khiyari, wa in kana huran, hata mume akiwa ni muungwana. Hao wamekwenda mbali hao.
Wahtaju, wametoa hoja wao, biannahu qad warada fi riwayati, imekuja katika riwaya nyingine, anna zawja Barira kana hurran, hii huyu mume Barira alikuwa muungwana, waradahu alawwaluna, lakini wale wa mwanzo walikuwa wanalopinga ili kwamba hawezi kufanya khiari kwa mume aliokuwa muungwana, hao wamepinga, wamerudisha, wamesema bianna riwayatu marjuha, ile kwa mume alikuwa muungwana, hii imeshindwa nguvu hii, la yumalu biha, haifanyiwi kazi. Naam, qalu, wamesema walianna, kwa kule mwanamke inda tazwijiha, wakati wa kuozeshwa kwake, lam yakun laha ikhtiyarun, hakuwa na khiari kwa vile ni mtia kazi mtumwa. Fa inna sayyidaha, hakika bwana wake, yuzawijuha, anamwozesha tu, wa in karihat, hata kama kachukia. Fa idha utiqat, akiwachwa huru, tajaddada laha halun, hali inarudi upya kwake yule mwanamke, lam yakun qablu dhalika, ambaye haikuwa kabla hapo. Yani atakuwa na khiari na yuko huru, sio? Sasa atakuwa na maamuzi, na ndio sheria ilivyo. Haya, alafu kuna kauli Ibn Qayyim, maneno yanarudi hapa kwa kuchunga wakati. Yote haya maneno ndio hayo yanarudi humo humo, lakini alafu hapa anasema qultu, meruka pande kidogo. Qultu, mtu akisema vile qultu, meruka mapande mengi, sawa. Qultu, nimesema, qad ashara alhadith, hadithi imeashiria. Maneno yale yote ni haya ndio aruka hayo yote, kila mtu apitia atakuta ndo riwaya zinarudi rudi kusema mambo ya khiari hapo kwa hapo. Qultu, nimesema, qad ashara alhadithu, kwamba hadithi imeashiria ila sababi takhyiriha, sababu ya kumkhiyarisha yule mwanamke, wa huwa milkuha nafsa, yeye mwenyewe sasa kishakuwa amemiliki nafsi yake, sio uko huru bwana, hajamilikiwa na mtu, kaimiliki mwenyewe nafsi yake. Kama araft, kama ulivyotimia, fala yatimu hadha, itimii wana tibara yaskutu biridha almar'ati allati la waliya laha. Wa mimma dhukira fi qissati, na katika losema katika kisa hichi, kisa Barira, anna zawjaha, yule mume yule, kana yatbauha fi sikaki almadina, alikuwa akimfuata mwanamke maskini njiani katika njia za Madina zile. Sikak, jamu ya sikatu, sikatu ni njia moja, sikaku ni njia nyingi. Sasa akimfuata bwana, unaona anampenda mwenyewe bwana, sababu yatahaddaru damuhu li farti mahabbati la, anabubujisha machozi kwa sababu ya kumpenda yule mke maskini. Mtihani ulimpata bwana, mfahamu eh? Pengine yule bwana sawa, pengine walikuwa wote watumwa mtu mmoja, inawezekana kila mmoja alikuwa na bwana wake, lakini kama alikuwa kila mtu bwana wake, mtu anaweza kumfanyia vituko wewe mnangojea wewe tokea lini ukawa na mwanamke wewe? Namwacha huru mimi bwana, fanya kazi chako. Anafanya vituko makusudi eh? Haya, yatahaddaru damuhu li farti mahabbatihi laha, akibubujisha machozi maskini kwa sababu mapenzi yake kumpenda yule mwanamke. Nimpata mtihani masahaba wote hawa radhiallahu anhu. Qalu, wamesema fayukhadhu minhu, basi inachukuliwa kwa huyu mume wa Barira huyu kwamba nini, anna alhubba, kwamba mapenzi yudhhibu alhaya, mapenzi yanaondosha haya. Jamaa imebidi afedheheke njiani, yani simkewe tena, fatapata nini sasa maskini. Wanahu yudharu min man kana kadhalika, kwamba anapoudhuru alikuwa anapatwa na hali kama hiyo, ndio aachiwe tu, kapatwa na namna ya ugonjwa, mfahamu eh? Tafutwe dawa tu apewe tena, kama watu wanaweza makombe mpe kombe wanaweza kumpatia sawa, wamzungue, ili mradi aokolewe, asiachiwe mpaka akaja kadhurika tena, mfahamu eh? Tazame tu hata kama mtu tena uko njiani anachachatika namna hivyo, kabaki kumtazama, muona fulani bwana kaachana mke, lakini sasa namfuata tu mke nyuma nyuma. Tukitokea mtihani kama huo, naudhu billahi min dhalik. Ukamtokezea mtu mtihani ghafla mbaya. Kwa hivyo waliyadhu billahi, pa kujilinda ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu eh?
Kumtokea mtu mpango wa annahu yu'dharu man kana kadhalika, na kwamba upewa udhuru kusamehewa alikuwa katika hali kama hiyo, ambayo tena kama huyu mume Barira kumfuatafuata huyu, idha kana bighairi ikhtiyari minhu, ikiwa sio jambo la khiari, mapenzi yamemshinda. Sawa, eh? Mapenzi yamemshinda maana fayudharu ahlu almahabba fi llahi idha hasala lahum alwajdu inda samai ma yafhamuna minhu alishara ila ahwalihim haythu yughtafaru minhum ma la yufsalu min an ikhtiyari karraqas, raqas kucheza wanahwi, tasamehewa hivyo, manake wale wenye mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Idha hasala lahum alwajdu, ikipatikana kwao hukupatikana alwajdu inda samai, sijui nini wajdu, ina maana chungu mzima, ma yafahamuna minhu, yale wanaofahamu. Inaweza kuwa alwajdu pia mapenzi, alwajdu ina maana chungu mzima. Inda samai, kutoka ma yafahamuna minhu, yani wanayafahamu kutokana na hiyo samai, minhu alishara, kufahamu ishara, ila ahwalihim, kwenda katika hali zao, haithu yughtafaru minhum, wanaomba usamehewa kwao, ma la yahsulu ma la yusalu an ikhtiyari karraqas nahwi. Haya bana, qultu, huyu Sanani anasema, As-Sanani rahimahullah anasema la yakhfa, haifichikani, anna zauja Barira, kwamba mumewe Barira baka min firaqi man yuhibbuhu, alilia bwana, akaangusha kilio kwa sababu ya kufarikiana na yule anayempenda, naye ndio yule mkewe, baada ya kupewa kuachwa huru. Famuhibbullahi, basi mwenye mle mpenzi wa Mwenyezi Mungu, yabki, hulia, shauqan ila liqaihi, kwa kutamani kwenda kukutana naye Mwenyezi Mungu, wa khofan min sakhti, na kuhofu amepeleka kwa cha Mungu, sio na kupenda penda nake, basi yeye akaona mpenda Mwenyezi Mungu. Famuhibbullahi, anayempenda Mwenyezi Mungu, yabki, hulia, shauqan ila liqai, kwa sababu ya kutamani kwenda kukutana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khawfa min sakhti, na hali ya kuhofia na hasira za huyo anayempenda naye Mwenyezi Mungu. Kama kana Rasulullah sallam, kama alivyokuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, yabki inda samai alqur'ani, analia wakati akisikia Qur'ani. Wakadhalika ashabu, na masahaba zake, waman tabiahum biihsani, na wale ambao wamewafuata hao waliotajwa hapa, kumfuata Mtume na masahaba zake ridwanullah alaihim, wamfuata Mtume sallam biihsani, wamfuata kwa wema. Wama raqasu watasfiqu fashanu ahli fisqi, ama kucheza tu, raqas kucheza, kucheza tu, kucheza vinokata viuno, watasfiku na kupiga vikofi, fashanu ahli fisqi, hili jambo la watu wenye fisqi, mafasiki wafanya mambo hayo. Wal khalaa, sijui nini, la shanu ma yuhibbu Allah, sio jambo ambalo la wenye kumpenda Mwenyezi Mungu, wa yakhsha, na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Fa ajabu, basi la ajabu mno, lihadha makhadhi, kwa makhadhi kama machukulio kama haya, alladhi ambayo akhadhuhu, waliwachukua watu, min alhadith, katika hadithi. Wadhakara musannif fi fathi thumma sarada fi ghaira ma dhakarnahu wa ablagha fawaidahu ila aladadi alladhi wasafnahu wa fi ba'dha khafaa'un watakallafa la yaliku watakallufu la yaliku bimithli kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haya, hadithi imekwisha hapo, tutizame huku inatufahamisha nini fiqh hadithi. Na huyu Barira ukishazungumza nyuma huko, hadithi imekuja katika mambo ya bei. Haya, fiqh hadithi anasema thubutul khiyari lilmu'taqa ba'da itqiha idha kana zawjuha abdan Wa huwa ijma'un, kuthibiti khiyari kwa mwanamke aliyewachwa huru baada kuwa huru yeye, idha atakapokuwa mume ni mtumwa, mwanamke yule atakuwa na khiari kwa sababu akishakuwa muungwana, na hiyo ni ijmaa ya ulama. Thubutul khiyari namba mbili, thubutul khiyari lilmu'taqa, pia kuthibiti khiyari kwa yule aliyeachwa huru baada itqiha, baada kuwa huru kwake, idha kana zawjuha hurran, ikiwa mume wake pia ni muungwana. Wa fi ikhtilaf, na ndani hapa maneno haya kuna khilaf, na tumesema hii ni marjuh, haina nguvu, imezidiwa nguvu hii, sawa eh? Hana khiari ikiwa yule mwanamke kawachwa huru yeye kama muungwana na mumewe kumbe alikuwa ni muungwana, hana khiari. Sasa si wote wamekuwa ndani ya nini? Waqala Sha'bi, faqala jumhur, jumhur imesema la yathbutu laha alkhiyar, haithibiti kwake khiari huyu, haithibiti kwake khiari, maana mumewe alikuwa muungwana, huru. Waqala Sha'bi wa jamaa, Sha'bi na jamaa sema bal yathbutu laha alkhiyar, bal yathibiti kwake khiari. Haya, talaku ihda al-ukhtaini, kupewa talaka moja katika maukhti wawili, ndugu wawili eh? Kama tunavyojua huko nyuma kabla ya Uislamu, katika mambo ya jahilia, watu wakioa ndugu wawili, mtu anaoa ndugu wawili kaoa nao yeye, vipi akhi bana, unaoa. Na sasa hivi katika dini inayofanya mambo hayo ni hawa almajusi. Almajusi wanaoa wale maharimu zao, anaweza kumwoa hata mamake, binti yake, ndugu yake, kuna junaha eh? Halo yake kampenda halo yake kampenda shangazi yake au bibi yake. Haya mambo wanafanya na makafiri katika maajabu maajabu, katika simu unaona maajabu maajabu mengine eh? Mtu kuna jamaa si kapendana na mamake bwana, sijui Nigeria sijui wapi huko, wamependana na mamake, sijui wameoana, sijui mfahamu eh? Naudhu billahi min dhalik. Sasa zamani mambo ya kijahilia ya mtu akiwa si Muislamu anakuwa jahili, anakuwa kama mnyama eh, ndio hayo. Talaku ihda al-ukhtaini, talaku kuachwa mmoja katika ndugu wawili wa kike eh? Wa an Dhahaki ibn Fairuz ad-Dailami, natokana na huyu Al-Dhahaki ibn Fairuz ad-Dailami rahmatullah alayhi, an abihi radhiallahu ta'ala anhu, na yeye kapokea kutoka babake, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Babake ni sahaba. Qal, amesema babake, qultu ya Rasulullah, nimesema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni aslamtu wa tahti ukhtani, mimi nimesilimu na filhali nao ndugu wawili, yani tati ya kusudia kwamba nao wake wawili, mfahamu eh? Sio kwamba na hawara wake zake hasa wawili kaoa, wakati wakizingatia wenyewe kama ni ndoa kwao, sawa eh? Na Uislamu unaheshimu ndoa ya kabla watu kuingia na Uislamu, ikiwa huko walipooana wanazingatia kama ile ni ndoa, wakiingia na Uislamu haitenguliwi ile, inakubaliwa, ndio wanabaki vile vile ndani ya ndoa yao. Tuko jamani? Tayib. Basi huyu bwana nani huyu baba yake huyu anasema aliposilimu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, inni aslamtu wa tahti ukhtani, mimi nimesilimu na filhali nao ndugu wawili mimi ni wake zangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taliq ayatahuma shi'ta, mtaliki, mpe talaka mmoja wao katika wao umtakaye mwenyewe. Tupo. Rawahu Ahmadu wal arba'atu illa an-Nasa'iyya, Abu Daud, At-Tirmidhi, Ibn Majah wa Sahahu Ibn Hibban wa Daraqutni wal Baihaqi wa a'allahu al-Bukhari rahmatullah alayhi. Imam Bukhari yeye kaitia illa. Wa an Dhahaki tabi'iyun, huyu ma'rufun rawa an abihi, yeye kapokea kutoka babake. Huyu Ad-Dhahaki huyu tabi'i rahmatullah alayhi, kapokea kwa babake, babake ni sahaba. Ibn Fairuz bifathi al-fa'i wa sukuni al-muthanna fai at-tahtiya, ha wa sukuni al-muthannat at-tahtiya Fairuz, wa dhammi ar-ra'i Fayru, wa sukuni al-wawi Fairuz, wa akhiruhu zayun, mwisho wake kuna zai. Huwa Abu Abdullah ad-Dailami, kunia yake Abu Abdullah. Wa yuqalu al-Humairi linuzuli Humaira, kwa sababu kushuka hapo Humaira.
Wa huwa min abnai Faris min Fursi Sanaa, ni katika abnai Faris, watoto wa Faris, katika watoto wa mtu alikuwa Faris. Wakati mwingine anaitwa mtu Faris, yani mtu shujaa, ufahamu mtu alikuwa shujaa. Min Fursi Sanaa, katika wale mashujaa wa Sanaa wa Yemen. Kana mimman wafada ala nabii sallam, alikuwa ni miongoni mwa wale waliokuja kwa ujumbe uliokuja kwa Mtume sallam. Wa huwa alladhi qatala al-ansiya al-kadhaba alladhi idda'a an-nubuwata fi sanati 11. Huyu ndo aliyemuua al-Ansiya al-kadhab, muongo huyu, ambaye amedai kwamba ana mtume, yeye mtume akajidai kama ule Musailama al-kadhab, alodai kwamba yeye mtume. Fi sanati 11, katika mwaka 11 Hijiria. Wa ataa hina qatalahu, na amekuja wakati kumshamua. Wa ataa hina qatalahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa maridhun, kama mkuta Mtume sallam mgonjwa, sawa, maradhu mauti, katika maradhi ya kufa kwake Mtume sallam. Wa kaina baina dhuhurihi wa qatlihi arba'atu ashhur, na ilikuwa baina kudhihiri kwake na kumuua yule jamaa yule Ansi ilikuwa ni miezi minne. Haya, bila sheria bana. Rawahu Dhahhak an abihi wa rawahu anhu Abu Wahb Al-Jayshani fati jim wa sukuni musanna at-tahtiya wa shin mujama fanun. Qala Bukhari la na'rifu samaa ba'dhim min ba'd. Imam Bukhari anasema si hatujui bwana kusikia baadhi yao kwa baadhi kwenye riwaya hii hao jamaa waliopangana hapa. Wal hadithu, hadithi hii ndio maana yake ile yenyewe ndio hiyo. Anasema hatujui kusikia baadhi yao kwa baadhi ya jamaa katika isnadi. Wal hadithu, ni hadithi dalilun ala tibari ankihati kufar, ni dalili juu ya kuzingatia ile ndoa za makafiri. Hadithi hii inaonyesha ina dalili. Wa in khalafat bi nikahi alislam, hata kama imekhalifu ndoa, zimekhalifu ndoa za Kiislamu, lakini Uislamu unaheshimu na unazingatia. Wa anna la takhruju almar'atu min zawji, na kwamba mwanamke hatotoka kwa mume illa bitalakin biadami islam, ila kwa talaka, kwa sababu kukosekana Uislamu, baada alislam, baada ya Uislamu, illa bitalaki, illa kwa talaka baada alislam, baada ya kusilimu. Wakisilimu haiwezekani kuachana tu kwamba ndio tukishasilimu ndio wameachana. Itokee talaka ndio utakuwa wameachana, sawa. Tayib, wa annahu yabqa baada alislami bila tajdidi aqdin, na kwamba atabaki katika Uislamu bila kujadili ile ndoa kwamba sasa tufungie akdi tena. Tupo. Wa hadha madhhabu Malik wa Ahmad wa Shafi'i wa Daud al-Dhahiri radiyallahu anhum. Haya ni madhhabu ya maimamu hao, ayumo Imamu Abu Hanifa tu hapo. Wa inda al-Hadawiyya, na hawa dhehebu la Imamu al-Hadi rahimahullah, wal Hanafia na Hanafia, annahu la yuqarru minhu illa ma wafaqa al-Islam, haitothibitishwa katika hiyo ndoa ila kile kilichofikiana na Uislamu. Wataawalu, wakatoa tawili hadha alhadith, hadithi hii, bianna almurada bitalaqi, maksudi ya talaki alitizalu, kujitenga, wa imsaku alukhti alukhra allati bakiyat indahu biaqlin jadid, kujizuilia ndio ile ndugu mwingine, allati bakiyat, ambaye amebakia ndio kwake biaqlin jadid, kwamba wafunge ndoa tena upya. Wao wametoa tawili hiyo. Tuko Wala yakhfa, anasema wala hakuna kufichikana, annahu tawilu mutaassifun, tawilu ya mutaassifun nini mutaassif? Sijui, sijatazama hii. Wa kaifa yukhatibu rasul sallam man dakhala fi al-islam wa lam ya'rif al-ahkam bimithli hadha wa kadhalika ta'awalu mithla hadha. Anasema huyu Sanani, mimi kashangaa, anasema vipi akhi, huyu jamaa anamkhutubu Mtume sallam, yule ambaye kaingia ndani ya Uislamu wala hajui hukumu iliyokuwa iko mbele yake baada ya kuingia Uislamu, na yeye ana wake zake wawili, wake wale ambao ni ndugu, sawa, wala mirfa hakujua bimithli hadha wakadhalika taawalu, kisha hao jamaa wametoa tawili mithla hadha, mfano kama. Kwa hivyo hizi tawili hazikubaliki. Hadithi ni kama hivyo ilivyokuja, mtu hawezi kukaa na tawili. Dalili ya Qur'ani, wa antajma Watajmau baina al-ukhtaini, haiwezekani mtu kukaa na ndugu wawili, basi si ndugu tu wawili, mtu na khalo yake, mtu na shangazi yake, mtu na mamake, mtu sijui na nani, sema amempenda huyu mtoto wake, mtoto na mamake wote nimewapenda mimi, nataka nioe. Ala, itakuwaje? Haiwezekani umuoe mtu na mamake ukae nao wote, nataka kuwahifadhi nikae nao. Kuwahifadhi kwa njia gani? Unajua watu wengine hodari wa kusema nataka kuhifadhi. Hapa imekwisha maneno. Tutizame. Anasema na alafu anasema fiqh alhadith, idha aslama rajulun wa inda ukhtan, akisilimu mtu na anao ndugu wawili, kana lahu an yakhtara ihdahuma, ana uwezo ya kukhtara amtakaye katika wale wawili. Walau kanat mukhtarati tazawajaha lahikan, hata wale alomchagua pengine ndio alikuja kumuoa mwisho pengine, sawa eh? Yule alomuoa mwanzo na asema yule basi nitamchukua huyu, vipi? Pia atakubalika. Wa hadha qawlu Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa jamaa, kauli hao mabwana wakubwa radhiallahu anhum. Wa qala Abu Hanifa yakhtaru al-ula, yatamchagua yule mwanzo Imam Abu Hanifa, minhuma, katika wale wawili, duna al-akhira, sio ya mwisho. Wa in tazawajahuma ma'an, ikiwa ameoa wote pamoja, la yajuzu lahu an yakhtara wahidatan minhuma, ameoa wote pamoja kwenye ndoa moja, akdi moja, haijuzu ile. Ina maana aachane na wote, itakuwa ndo maana yake, mafumu yake eh. Tayib, hadithi kuna wakati sasa anasilimu mmoja anabaki mmoja, au alisilimu wote hao, anakuja kusilimu mmoja, mmoja hajasilimu. Hapa itakuwaje? Hapa atangojewa yule mwingine wa pili. Ikiwa amekuja kusilimu katika kipindi cha eda na eda haijamalizika, si kama atakaa eda yule, akae eda kwanza, unafahamu eh? Atakaa kipindi kile cha eda, ikibainika jamaa yule kasilimu naye wa pili awe sawa, kasilimu mume wa mke sawa, itabainika kwamba akirudi kabla muda, akiingia na ule pili ndani ya Uislamu kabla kupita ile kipindi cha eda, itabainika ile ndoa iko. Msikizana vizuri eh? Ile ndoa itabainika iko. Na iko jamaa wa pili hakusilimu mpaka ukapita ule muda wa eda, na muda wa eda atatazama yule mwanamke, ikiwa mwenye kuru, mwenye kupatwa na ada yake kama kawaida, basi zipite tahara tatu, sawa eh? Zikipita tahara tatu hakusilimu la pili, tabainika bwana hawa washafarikiana, hakuna ndoa tena. Akirudi mwapili akiingia asema namfuata mwenzangu aliyesema mimi Muislamu, ndoa yao ipo katika akirudi ndani ya muda ambao sio kumalizika ida. Nafikiri tumefahamiana eh? Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.